Lakini hatuchagui wazazi. Wazazi hawa kuna wengine ni wema na kuna wengine sio watu wema. Nikatoa mfano. Nikasema wewe unaweza kuwa ni raia wa kijiji fulani. Umezaliwa mtoto mmoja tu kwa baba yako na mama yako. Lakini baba yako kwenye kile kijiji ana shughuli nyingi sana ambazo sio nzuri. Kwa mfano pale kijijini kwenu pakiibiwa mbuzi, anayefikiriwa kwanza ni baba yako. Pakionekana katika mashamba ya kijiji kuna kinusu eka au kuna eka moja ya bangi imejificha sehemu imestawi vizuri, na bangi ni mihadarati, haitakiwi kulimwa tu kiholela namna ile, ni haramu. Anayefikiriwa kwanza baba yako. Ukisikia sehemu fulani kijijini kuna mzee mmoja almanusura ashikwa ugoni, lakini kakimbia kakatiza hivi, anayefikiriwa kwanza baba yako. Kutokana na shughuli zake, umezaliwa peke yako, kakuachia kwa mama yako, mama yako ndo anahangaika na wewe mpaka umesoma shule ya msingi, sekondari, umekwenda chuo, siku hiyo umepata diploma, unayo furaha, unarudi nyumbani kumuonyesha mama yako cheti, mama ulivyonilea, cheti hiki hapa. Huna hili wala lile. Unafika nyumbani unakuta kuna kundi kubwa limezingira pale kwenu. Tatizo ni nini? Kuna tuhuma kwamba kuna mtu kauawa, na anayefikiriwa kwamba amemuua huyo mtu ni baba yako. Na baba yako inawezekana hakumuua maskini, lakini ameona oh, ili la leo nitakuja kutolewa roho. Kakimbia kijiji, kahama. Sasa yuko mama yako, ndio kuna tatizo. Sasa wanamuona yule ni mama, wana hasira, lakini mama. Kwa bahati nzuri sasa Makongoro umekuja na cheti chako, unataka kumwonyesha mama yako. Alafu sasa mmoja anasema aha, yule mzee hayupo lakini Makongoro huyu hapa. Sasa mzee mziki utakaopata hapa ni mrefu. Huna kosa lolote, lakini kwa shauri ya baba yako. Mwalimu Nyerere, mheshimiwa mgeni rasmi, alikuwa mtu mwema sana, mwadilifu. Alikuwa anapenda utu. Kwa hilo nasema namshukuru sana Mungu. Sana. Mazuri yameongewa kwenye mdahalo hapa, sina haja ya kurudia. Mimi niseme kwa kifupi na nithibitishe kwa hawa waliotangulia kuongea kwamba Mwalimu Nyerere yeye mambo yake yote, mazungumzo yake yote yalikuwa yanazunguka kwa jinsi gani nipate jinsi ya kuutukuza kitu kinaitwa wanadamu. Akikuona wewe una kona kona ambazo hazisaidii wanadamu, huwa anakuwa hapendi kukaa karibu na wewe, na akipata nafasi anaweza kumshauri hata Mama Samia, huyo Makongoro huyo sikae naye karibu karibu, hapendi wanadamu. Katika mengi aliyofanya na ambayo bado ananishangaza, Mwalimu Nyerere aliona kwa maelezo ya Mama Mongella jinsi mama yake alivyokuwa anataabika, na akaona jinsi ambavyo jamii yake ya Wazanaki inadharau wanawake, na akaona potential ambayo tunaikosa kiuchumi, kijamii kwa kuwadharau wanawake.